Katika ardhi. Na hii damu imefika mpaka, najua hii kitu tumefundisha kwa muda mrefu sana. Nataka wakati mwingine nikuulize maswali uelewe, ndio usiende ukashikwa na mateka na wale watu manabii za uongo. Damu inalia kutoka kwa mchanga, na inapolia kwa mchanga inasikika katika masikio ya Mungu. Ya? Hapo nataka uvute aerial sasa, tuko katika internet ya madhabahu, uelewe vile watu wanateseka. Tumesikia mchanga iko na nini sasa? Na masikio. Na kama mchanga unalia mpaka masikio ya Mungu inasikika kwamba sauti ya mtu aliyeuliwa inasikika, na mchanga pia umefanya umelaniwa. Na ndiposa nataka sasa tukupate ufunuo leo. Pengine ile ukoo iliua huko juu. Bwana Yesu sana. Umejenga nyumba. Wale wazee walijenga nyumba zilijengwa na maagano. Lakini wale wazee walikuwa wamefanya maajabu yao wakaua. Hii familia ikapata mateso ya wanawake kutokwa na mimba, wanawake kufiliwa na watoto, wanawake watu kujinyonga, watu kukosa kuwa machizi katika ile ukoo kwa sababu ya ile damu inalia katika ile mchanga. Halo? Alafu shetani kwa sababu yeye hataki watu wamsikie Mungu, utaenda unaambiwa kwamba umerogwa. Lakini shida ni kutoka kwa mchanga. Kwa mchanga. Na nimefanya utafiti mwingi sana katika maombi na kupata ufunuo. Hivi unapoona watu wanateseka, kama kuna mchanga unalia katika ile ukoo, hawa watu hakuna siku watabarikiwa, maana kila kitu kimeshikiliwa na mchanga. Hata utoke hapa uende kufanya kazi Ulaya, maana Ulaya ndio inasikika sana. Maana utapelekwa na ndege, utapelekwa kwanza kwa kiwanja cha ndege na ile sanduku ya kuvuruta na nini na mataifa. Pia hata kama ulikuwa huna pochi, utanunua pochi ya classic, maana unaenda kupanda kwa ndege. Lakini kama mchanga hapa unalia, sorry. Ndio unaona mtu anatoka ng'ambo akikuja hapa anakuja kutudanganya ameibiwa kwa airport. Na hakuna, si ati ameibiwa. Mchanga unalia. Hapa. Bwana Yesu. Na kama mchanga unalia, nataka unisikize vizuri. Wewe msichana umeolewa mahali, ona kwenda huya mtu hapo. Hapo naangalia kando. Wewe ukipata mimba yako, wewe ndio utajua uembe, wewe ndio utajua uzi, wewe ndio utaweka na shilingi zako mbili mbili za kununua karai ya kwenda wapi? Mataifa. Hata saa nyingine ona akikuja jioni jioni, watu wamekaa pale, kina mama wanacheka na kukunywa chai, maana wamepata mgeni. Mzee anastuka, hey! Nikisha kuoneka kwa puru. Watoto nao watoto wale wadogo wanakimbia kabisa, wana dadi dadi dadi, nini? Tumepata mgeni. Wafuma hao. Ametoka wapi? Au manaku. Hai. Mama amepata. Maana hawajua, naambia katu amenunua. Tumeletwa na ndege. Bwana anasuka. Mbona ndio kuona kifo? Sikupenda kwake. Mchanga unalia. Na mahali popote mchanga unalia, utakuta magonjwa ya kila aina, Magonjwa ambayo haitibiki. Halo? Alafu wazee wetu walipoingia ndani sana ya hizo miungu, walipoingia wakachanganya mchanga ukilia makondoo ya waganga, mang'ombe ya waganga, mang'ombe ya miungu yao. Wakati kanisa lilipokuja, kanisa likakuja likawekwa juu ya ile miungu, na wakasema wako na Mungu, lakini shida ndio ilizidi. Kama mchanga unalia. Siku moja nilikuwa naona, nikakuja kupata historia nyingine tena hapo. Watu wameona mtu anaenda nyumbani. Dada kama ni Mtaita, wakifika Voi, kwanza wanawachania Voi. Wanakuja na chania wakifika Voi, wana anapita na kama ni Mkikuyu, napita na kwenda Kikuyu. Kama ni watoto wawili ama watatu, utaenda na gani? Nitaenda na mmoja leo. Na wewe utaenda na mbili. Dada na mama anakuja wa Kitaita. Siku ilivyo inaisha, bwana nimepanda chani ya tukutane Voi saa 10. Ndio inaingia saa 10. Ndio wanarudi. Lakini wakati mchanga ule utanyamaza, hawa watu, huyo dada hatashukia Voi, atashukia wapi? Kikuyuni. Sio, unanielewa? Tuko na ushuhuda. Tunaposikia nazungumza hapa, tuko na ushuhuda. Na ndiposa unakuta madhabahu hapa, kama mtu anakuja tu anakanyaga maji hapa, sasa ninaambia na Mungu. Madhabahu si kitu cha mchezo. Na mimi wanaeleza watu. Kama kwacha sarika sarika, mimi hata sina wasiwasi na wewe. Madhabahu kama mchanga inalia katika boma yenu, mchanga unalia katika ile ukoo wenu, wakarudi wakaongeza na uganga, wakarudi wakaongeza na uchawi, wakarudi wakaongeza na majini, wakarudi wakaongeza na majini kutoka Tanzania, wakarudi wakaongeza majini kutoka Giriama, wakarudi wengine wakaongeza ya Ukambani, wakaongeza na ya Kitaita, wakaongeza na ingine ya kifumba macho. Alafu kama huyo mtu hatatolewa katika madhabahu, unafikiri ile ukoo itakuwa na amani? Halo? Na kama mchanga unalia katika nyumba yako, kama mchanga unalia katika area yako, huwezi kufuga ng'ombe. Eh? Hapo utafuga. Mimi nakufundisha mambo niliyopitia. Ng'ombe silikuwa nawaeleza siku ile. Ng'ombe ukiangalia kwa mbali ni kubwa, ni ng'ombe loli. Lakini mwenye kununua anasonga tandu. Ndugu ji uza ilinga hii. Anaishika hivi. Abo ndugu. Hiyo ni kilo mfungaji. Na ni ng'ombe. Bwana sasa. Na hiyo ng'ombe nilipoiuza nani madam? Nilinunua mabati. Hiyo mabati karibu inue. Saa hiyo mabati imekuwa kama imedungwa chumvi, kama imedungwa nini? Acid. Lakini kwa sababu nilijua kuvunja madhabahu na kaisha. Mahali kuna madhabahu, hata ukijenga nyumba haimalizi miaka 3, mabati inafanya nini? Nauza. Unanipata? Mahali ambapo damu inalia na inamfikia Mungu, na kama inafika kwa Mungu, na Mungu mwenye anaulizwa sasa, je, kwa nini madhabahu inalia kwako? Huyu jamaa alizungumza nini kwa Mungu? Bali mimi ndio mlinzi. Unanipata? Na ndiposa unakuta katika boma nyingi watu wanazungumza, ukimwambia mambo ya madhabahu, yeye anasema yeye hajui, lakini anajua A to Z. Mjinga ni nani? Eh? Pale sasa. Unajua watu wengi hata wanakujaga hapo wanataka watabiriwe mpaka wajue mahali majini yake aliweka. Mimi siwezi nikakutabiria hata kama ninajua iko kwa kichwa. Sikutabiri. Hata hiyo nilizungumza na Mungu wangu nikamwambia Mungu, kazi kama hizo sifanyi.
Maana tunataka tumekosana na Mungu, nazungumza kama mtu na ndugu yake. Naambia nitabirie mtu mpaka majini mara ameweka kwa kichwa. Sitabiri, hata kama nikiona sitatabiri. Bwana sio sawa. Kama damu inalia katika ile ukoo, ni wangapi wamekuja hapa? Nikakuja nikwambia unajua kitu kinakutesa ni mahali fulani. Atatoka hapa afike Mwatungi, aende atabiriwe, atoke hapa aende sijui Mariakani, atoke Samburu, atoke si wapi, Mombasa, azunguke Mombasa yote. Auze ng'ombe aende azunguke Mombasa yote kwa manabii, ndio arudi. Akirudi atakuja aseme, ni kweli. Lakini hatoi. Eh? Ni kweli lakini sitoi. Sasa wanajikata tu ndani ya kanisa, lakini miungu bado inalia. Kama juzi nilikutana na wandugu wengine Voi. Nikazungumza na wao. Ah, ndugu mimi nakusikia hata nimekuona. Kafungua simu, wewe si ndio huyo? Mwambia eh. Sasa nataka uje nikwambia mimi unajua nimeona nyinyi ni wale watu wa kubembeleza wa. Hatuendi pamoja. Basi ndugu unajua ndugu. Nyinyi mnaenda kuzungumza na mzee. Kwanza nikawauliza, mlienda wapi? Si mlienda Mbololo pale fulani Huyo mzee alikataa na vitu zake. Nilifanya crusade huko wiki mbili. Wacha huyo mzee angamie. Hai, nenda huko tukalomba. Kasikiaje? Anasema tena anachomeka. Alafu alitoa vitu ama hakutoa? Kamwambia yule mzee ni mjanja. Mtakubali wakati mnafika anajirudisha chizi. Sasa kwambia hiyo kazi sifanyi. Bado nikamwambia hivi. Yule mzee nilimwambia kwa sababu umekuwa umejifanya mjanja, ailete Joseph. Alikufa. Sawa. Alibakiza na nani? Hai, hata hivi tunataka kufanya mpango, twende kufanya maombi. Maombi gani? Kwenda kuombea nini? Na mtu ameenda. Si maagano alikufa na aliingiza watoto wake, na watoto wake wasipojichunga wakajitoa. Wembe ni ule ule. Kamwambia kwanza moto umeshuka Taita, sasa hii kila mahali miungu iko. Wale genyi nayo. Sina shida na nyinyi. Kataa nayo. Vile mlikuwa mnatuma nini majini zinaenda kwa barabara, sasa hii haziendi. Zikukunywa wewe mwenyewe. Bwana sasa. Sasa hii haziendi. Ni kwako.